Ilikuwa furaha kwa familia moja katika eneo la Borabu, kaunti ya Nyamira, baada ya binti yao aliyekuwa amepotea zaidi ya mwaka mmoja uliopita kurejea nyumbani. Binti huyo Valentine Kerubo alirejea nyumbani akidai kuwa alikuwa ametekwa nyara baada ya kupatikana maeneo ya Vihiga. Crispin Otieno anaarifu.
Ni hafla ya kumkaribisha Valentine Kerubo nyumbani kwao katika kijiji cha Masige, Borabu, kaunti ya Nyamira. Kerubo alitoweka kwa njia tata baada ya madai ya kutekwa nyara na watu wasiojulikana yapata mwaka mmoja uliopita. Kwa mujibu wa wazazi wake, haikufahamika namna binti huyo wa miaka 19 alivyoweza kuzuru maeneo ya Nakuru, Thika, KItui, Voi na kisha Vihiga bila kufahamu lolote.
Wakati nilienda pale nilipata mtoto wangu hakuwa anajifahamu, hakuwa anajua. Mama akaita pasta ambaye alitoa maombi. Yale niliyoona ni maajabu.
Licha ya kuletwa nyumbani hapo jana, Valentine anasimulia aliyoyapitia akiwa mikononi mwa mama mmoja ambaye anadai alimteka nyara mapema mwaka jana.
Kimuona ananiambia it's high time nitoe babangu, then hiyo kuresist najipata in different places, sijui nimepatikana aje huko.
Mtoto alianguka chini akazirai, akatoa mapovu, nguvu zikamuishia. Tukangojea karibu muda saa, mtoto akarudi hai. Tukaanza safari kuja nyumbani.
Sherehe ya kumkaribisha nyumbani ikizidi kuendelea, familia yake kwa pamoja na wanakijiji wanazidi kutoa wito kwa serikali kuchunguza visa vya watu kutoweka nchini.
Serikali ingependelea kama ingechukua jukumu angalau, ikiwa hawa ambao wanaotenda hivi vitendo wachukuliwe hatua.
Bila shaka ni furaha tele katika boma hili la Rogoncho. Hii ni baada ya kuungana na mwanao mwaka mmoja baada ya kutoweka kwa njia isiyoeleweka. Wito wao kwa serikali ni kufanya uchunguzi wa kina ili kudhibiti visa vya watu kutekwa nyara kwa njia isiyoeleweka. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, Borabu, kaunti ya Nyamira.